Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, e Bwana unipandishe, e Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandishe.
Guys, mambo vipi? Natumai tu wazima na tu buheri wa afya. Leo tutakuwa na kipindi kizuri kizuri sana, kwa hiyo nipende kuwakaribisha twende pamoja na utafurahia. Hakika utapata vitu vingi vya kujifunza na vitakusaidia kuweza kubadilisha maisha yako, lakini kuendelea kupiga hatua kwenye maisha ambayo tunaendelea kuishi. Karibuni sana na twende kwa pamoja. Kipindi chetu cha leo kitahusiana na unawezaje kuishinda jana yako ili kuifanikisha kesho yako, au ishinde jana yako uifanikishe kesho yako. Ishinde jana yako ifanikishe kesho yako. Kwa nini nasema ishinde jana yako na wakati ishapita ili uweze kufanikisha kesho yako? Unajua, kwenye maisha tunayoishi tunaweza tukawa tunapitia vitu vingi sana. Kwa hiyo ili tuweze kuendelea na kesho yetu, kwa sababu tunayo leo, jana imeshapita, lakini lazima tuwe tumeshinda jana, au lazima leo tuishinde jana ili kesho yetu ipate kufanikiwa. Kwa sababu katika maisha watu tunakutana na changamoto nyingi, tunakutana na vitu vingi. Kwa hiyo tunakuwa na kumbukumbu zilizopita, kuna kuwepo na kumbukumbu za nyuma, na hizo kumbukumbu za nyuma zinawafanyaga watu wengi wakate tamaa, washindwe kuendelea mbele, waone kwamba kama umefeli maisha. Lakini leo hii natamani tuende pamoja, utambue kwamba ukishinda jana yako unaweza kuifanikisha kesho yako. Unajua, unaweza kujiuliza hivi ni kwa nini watu wengi au baadhi ya watu huwa wanatunza kumbukumbu za watu wengine? Unajua, au unaweza kujiuliza lengo lao linakuwaga ni nini? Yaani kuna baadhi ya watu wao kwa kawaida tu wanatunzaga kumbukumbu za watu wengine. Kumbuka na wao na kumbukumbu zao, wana yaliyopita ya kwao, lakini wanachukua nafasi ya kutunza kumbukumbu za watu wengine. Mwingine anaweza katunza kumbukumbu za mtu mwingine kupitia simu, mwingine kupitia flash, kupitia kompyuta na vifaa kadha wa kadha. Lakini unajua ni kwa nini watu hutunza pasti za watu zilizopita? Kwa sababu wengine wana lengo la kushusha kesho yako. Mwingine anatunza kumbukumbu zako zilizopita kwa sababu ana lengo, anajua huyu ninapomuona au namna anavyopambana au namna anavyoelekea kuna siku atafanikiwa, au namna anavyopambana sio kwa namna ya kawaida. Kwa hiyo anatunza zile kumbukumbu zako, lengo haje aishushe kesho yako. Lakini mwingine anataka acheze na akili yako. Kwa hiyo kuwa makini na watu unaokuwa nao leo, ambao hao hao pia wanaweza kuiamua kesho yako au wanaweza kucheza na kesho yako. Kwa hiyo inawezekana ni marafiki, ndugu, kivyovyote, lakini kuwa makini na watu wako wa karibu ambao unaweza kuambia mambo yako, ambao unaweza kuwa unapita mahali fulani, ambao unaweza ukafanya vitu na vikabaki ni kumbukumbu kwenye maisha yao. Kuwa makini na hao watu. Ukiacha wewe, kwa sababu unajua utakuwa na kumbukumbu zako wewe mwenyewe unazijua, lakini kuna wale watu wa karibu ambao unajua watu hubadilika. Leo hii inaweza kuwa rafiki, lakini kesho akawa adui yako. Kwa hiyo kwa namna hiyo tunasema hatunaga maadui wa kudumu na tunaga marafiki wa kudumu. Kwa hiyo usije ukajidanganya. Unaweza kuwa na rafiki leo, kesho yako akawa adui. Unaweza ukawa na adui leo, lakini kesho akawa rafiki. Kwa hiyo kuwa makini na watu ambao unakuwa nao karibu. Ukiweza kuipotezea jana yako, au ukiweza kupotezea yale yaliyopita na kupambana na hii leo ulionao na kupambana na leo yako, huku ukiipigania kesho yako, wewe ni mshindi. Yaani ukiweza kupotezea kumbukumbu zilizopita za mambo yako ambayo yalikuwa sio mazuri yamepita, ukiweza kuyapotezea, lakini ukawa unaipambania leo ulionayo, huku ukiipigania kesho yako wewe, wewe ni mshindi. Na nikwambie, kama ni wewe unanisikia, unanitazama, alafu ni mmojawapo ya wale watu baadhi wanaotunza kumbukumbu mbaya za watu wengine ili lengo kuja kuwashusha au kushusha kesho yao au kucheza na akili zao, tafadhali ukiwa na video au na picha au kitu chochote au ushahidi wowote ili kuja kuwapruvia watu wengine, yule mtu uliyetunza kumbukumbu zake, inawezekana alikuwa ni rafiki yako wa kike, rafiki yako wa kiume, unaweza ukasema boyfriend au girlfriend, au alikuwa mke wako wa zamani, mume wako wa zamani, au rafiki wako, vyovyote viwavyo. Lakini nikwambie, unachokifanya sio zuri, unachokifanya sio sahihi, kwa sababu unachokipanda, utakachokipanda kwa mwenzio bado na wewe utakuja ukivuna. Lakini kitu kingine naweza nikakwambia, kama wewe ni mmojawapo wa wale watu wanaotunza kumbukumbu mbaya za watu wengine, lengo kuja kuwashusha au kushusha kesho yao au kuharibu akili za watu, wewe nikwambia hauna tofauti na muuaji. Yani ni kama muuaji kama wauaji wengine, kwa sababu unapoiua kesho ya yule mtu au kama ulishawahi kufanya hivyo, unapotumika kwa kupitia kumbukumbu za yule mtu ambazo ni mbaya zishapita, alafu ukaziachia, labda kwa kuwa yeye kwa wakati huo amekuwa maarufu, amejulikana au amepata kazi, lengo mharibie, labda kwa boyfriend au kwa mume au kwa mke wake au kwa marafiki, kwa ndugu, vyovyote viwavyo. Lakini kama wewe ni mmojawapo unafanya vitendo vya namna hiyo, nikwambie hauna tofauti na wauaji kama watu wengine wanavyoua, na wewe ni muuaji mmojawapo, kwa sababu unapoishusha kesho ya mtu, unapoiua kesho ya mtu, kumbuka haujamuua yeye peke yake. Kuna watu walikuwa wanamtegemea, kuna watu walikuwa wanamwamini, kuna watu walikuwa nyuma yake. Tofauti na hilo, kumbuka labda umeharibu familia yake, umeharibu uzao wake, umeharibu labda kuna taifa lilikuwa linamtegemea, kuna taasisi ilikuwa inamtegemea. Kwa hiyo yani usijihesabu kwamba umemshusha yeye peke yake. Usifurahi na ukawa na amani kabisa kwamba umemshusha yeye peke yake. No, umeshusha na umeua kesho za watu wengi mno, kwa sababu yeye inawezekana alikuwa kielelezo au alikuwa mtangulizi, sio kwa ajili yake tu, hakuwepo kwa ajili yake tu, bali kuna watu walitakiwa kuja kumtegemea nyuma yake. Kuna watu walikuwa wanatazama kesho yake. Kuna watu walikuwa wanamtegemea kama msaada. Kuna watu walikuwa wanamtegemea kama daraja. Kwa hiyo naweza kukwambia usitumike kama njia ya kumsaidia kazi shetani kuwa kesho ya watu wengine, kwa sababu hata kwa namna ya kawaida, hata wewe ukifanyiwa hivyo sio nzuri kabisa, sio nzuri na sio nzuri na sio nzuri kabisa. Kwa hiyo kuna watu wameshindwa leo kuendelea mbele. Kuna watu leo wameshindwa kufurahia maisha. Kuna watu leo hawana amani ya kweli, hawana furaha ya kweli kwenye maisha yao kwa sababu ya kumbukumbu zao mbaya zilizopita au walizopitia. Kuna watu waliwahukumu, kuna watu waliatiria vitu vyao, waliwasema kwa watu. Kwa hiyo ikafika wengine wamejiua kabisa, hawapo duniani. Wengine wamekata tamaa kabisa, wengine wameshindwa kuendelea kabisa kwa sababu ya kumbukumbu zao mbaya zilizopita. Lakini nikwambie, kama wewe ni mmojawapo ambaye una kumbukumbu mbaya zilizopita, nikwambie inuka. Hiyo ilikuwa jana, ni leo sasa. Leo ni siku mpya na kesho ni tarajio mpya pia. Kwa hiyo yaache ya nyuma yapite, pambana na leo yako ulionayo ili kuipigania kesho ulionayo, kwa sababu sio wewe tu ambao unajiona kwamba unapambana kwa ajili ya leo yako na kwa ajili ya kupigania kesho yako. Kuna watu wanakutegemea nyuma yako. Kuna watu wanaisubiria kesho yako ili uweze kuwanyanyua pia. Kuna watu wanatamani wasimame na wewe. Kuna watu Mungu amewaandaa kwa ajili yako. Kwa hiyo usikate tamaa, usikubali jana yako, usikubali past yako ikushinde.
Pambana nayo kwa sababu imeshapita. Kanyaga, irudishe nyuma, jifanye kama ilikuwa ni bahati mbaya kwenye maisha, ifanye kama ilikuwa hivyo, ili kupe ujasiri na nguvu ya kusimama tena, kuendelea kuipigania leo na kuipambania kesho yako kabisa. Kwa hiyo kitu ambacho natakiwa kukijua na ukitambua ni kwamba katika ulimwengu huu tunaoishi, dunia hii, hatukuja kulala na hatukuja kwamba mambo yatakuwa mepesi na rahisi. No. Siku zote tunatakiwa kupambana, haijalishi tutakutana na changamoto za aina gani, haijalishi jana tulishindwa, haijalishi jana tulikutana na vitu vya kutisha na vitu vya kukatisha tamaa, tulikutana na maumivu mengi, tulipitia ya kuumiza sana. Lakini nikwambie, ya hati yapite. Kama ni ya kusamehe, samehe. Kama ni ya kuachilia, achilia, yatupilie mbali, rudishe nyuma, inuka leo, pambana, pigana na kwa ajili ya kesho yako pia. Kwa sababu tunaishi katika ulimwengu ambao siku zote tunatakiwa kupambana. Hautegemei huruma ya mtu, usitegemee huruma ya mtu, usitegemee watu wakuonee huruma. No, wewe mwenyewe unajijua mwenyewe, unajua maisha unayotakiwa kupambana. Kwa kila mtu anaangalia namna anavyoweza kupambana. Kwa kama upo kwenye ulimwengu, jua kwamba bado kama uko hai na pasti yako imeshapita. Hivi unajifikiria kwa nini bado uko hai? Ni kwa sababu Mungu amekuamini na bado ana matumaini na wewe, na anaendelea kukuamini kwa sababu anajua bado unaweza kupambana. Ndio maana amekuachilia uzima na uhai ulionao ili uinuke tena leo na uisikie sauti hii. Unapoisikia, Mungu akutie nguvu, uinuke tena uweze kupambana. Pambana na leo yako, pambana, ishinde jana yako ili uweze kuifanikisha kesho yako. Nikwambie, kesho yako ni njema mno, kesho yako ni yenye nguvu, na ndio maana vitu vinatokea, ndio maana vitu vinajipitisha kwenye kumbukumbu za kichwa chako ili uweze kushindwa, ili ukate tamaa, ili urudi nyuma, ili usione umuhimu wa kesho yako. Lakini nikwambie, kesho yako ni njema mno. Kwa hiyo rafiki yangu, naomba unyanyuke, naomba upambane tena, jitie nguvu, hata kama ni ngumu, na kuomba jitie nguvu na Mungu akusaidie. Upambane, upigane kwa ajili ya kesho yako, kwa sababu tumekuja duniani kupambana. Kama si kwa ajili yako, basi kwa ajili ya unaowapenda wewe, kwa ajili ya watu walio karibu yako, kwa ajili ya unaowapenda. Pambana kwa ajili yao. Kumbuka, kesho yako ni bora kuliko jana yako. Kesho yako ni bora kuliko leo yako. Mungu anakuamini na ndio maana bado unaishi, sio kwa bahati mbaya. Ubarikiwe.